Naenda choo ya nje. Tukaanzia hapo life. Siku moja venye social media ilianza anza hivi, kwa hiyo compound kulikuwa kuna mti ya mapera. Huyo landlord nikachukua video ya kutengeneza inaitangwa nini? Mapera inaitwaje na kizungu?
Guava.
Guava juice. Landlord akaona akiwa nchi yenye alikuwa, akatuma message akatupatia notice ya 3 days tutoke, tumeonyesha compound yake kwa unknown person.
Eh.
Tutaanzia wapi na hatuna pesa enough ya kuhama Nairobi? But if God wants to raise you, to push you to your next level, he will make everybody uone kila kitu ikiwa sijui aje.
Yep. It's not working. This is not working.
It's not working.
Utakikani hapo unasukumwa, unagongwa, you feel rejected. God is pushing you to songa, we uoni.
Na hiyo nyumba tukiingia ilikuwa 15K. Kwa kidogo akaongeza 20. Kukaa kidogo 25. Na si tena paka rangi ama nini.
Same house, same everything.
Hii, my friend.
Pesa haijaongezeka.
Kai nje
Washroom bado uko nje. Guava bado ni ile ile.
ni ile ile.
So mlihama in 3 days.
Utatafuta nyumba. Leave my house. For the first time my husband cried. Akamwambia, please, tunaomba. I apologize on behalf of my wife.
We,
My husband, I apologize on behalf of my wife. Nikamwambia unalia nini mbele ya mtu? Kwani wewe ni Mungu? Nilikuwa nimekasirika because I felt so bad. I felt so bad. My husband cried. Kumwambia kwa sababu tutarekodi watu wangapi ndio tupate pesa ya kuhama kwa nyumba ingine, na hii ni Nairobi. We moved, but my best friend by then, may her soul rest in peace, akaniambia,
hao ni nyinyi.
Anis, oh my God. Oh Jesus.
Yes, huu ni wewe na Gunda wa yours.
Huyo ni wagunda wangu aki. Aliniona hata nilikuwa nashindwa naona nini hapa.
Aki walai mlikuwa mmeparara.
Aki, eh.
Aki ya nani? Ni mastingo ni deadly deadly. Mkanyaga kameza hapo. Ehe.
Manze, huyo jamaa God akatupeleka place. Hata mimi nikiulizwa hapa mnaingia aje, hata mi siwezi kukuambia.
It's a bad house.
Is a good, good, good.
Aha.
Way above your imagination.
A good house. From the guava space.
Went from the guava space to a 4-bedroom house.
Aje sasa wewe.
Hata mimi sijui niulize aje. Si unataka God wangu, ndo huyu God wangu nakwambia.
For real.
I'm telling you. And God started opening doors. I'm telling you.
Wow.
If you know my story, watu wenye wananijua, God started opening doors. And God gave us a beautiful home. A beautiful home. One of these fine days utakuja ukae hapo kwa garden kunywa chai.
That's what's up. I look at God, God working.
That's what's up with God. God working.
Ulipatana wapi na huyo Agunda wa yours?
Nilikuwa naimba church. Nilikuwa naimba church, alafu jamaa ananiambianga ati alikuwa anapita anatafuta kanisa sababu yeye ni mtoto wa kanisa. Akasikia nikiimba akaingia. Me I was singing and unajua ukiwa kwa church unaonanga karibu kila mtu kwa unajuanga kila mtu kama wewe ni mama assembly. Unajua mama assembly? Mama assembly.
Eh.
So this guy comes in, manze. I think sijaiona mtu anakaa hivyo maisha yangu yote.
Azina alikuwa anakaa vile anataka.
Alikuwa ametesa.
Oh, hotness.
Eish.
Hizi picha.
Ni hiyo.
Ah, Evelyn wewe. Ah, hii ametesa ama ameteseka? What did you understand?
It was so cute for me. You know, beauty lies in the eyes of
Oh, okay. Oh, kama ni hiyo.
to me. Nakwambia song list yangu ilichange, nikaanza kuimba Yesu we nakupenda. Yeah?
Eh, amedonjo.
That guy amedonjo, my God, mimi sijiona chali cute hivyo.
First time kumuona.
First time aliingia mimi nikauliza huyu ni nani? Ai ki Mungu wangu, I hope si bwana ya mtu.
Na yeye ameingia pia ako like huyo nani anaimba?
Mimi sijui kama ni like, lakini mimi sikutaka kujua. So siku moja nikachelewa church, nikakuja nimeketi, nikakaishwa, nilikuwa nimeambia kazini yangu mimi niko na crush na ule jamaa. Nilikuwa form 4.
Oh.
Sasa nimekuja nikakaa kando ya crush. Wacha nikwambie Obinna, shetani ananga adabu. Eh?
Ehe.
Jamaa akakuja, nikaona nimewekwa kando ya ule ya huyo Asha ni Mungu alimtuma. Nikakaa kando ya jamaa. Kazini yangu alikuwa wekana kando yangu sababu si anajua mimi na like kuchali. Nikamwambia ndo ule jamaa. Pastor akasema, "Turn to your neighbor, tell your neighbor God loves you." Nikasema, "Yesu, this is the opportunity and the hour." Nangoja jamaa turn. Jamaa aliturn? Hakuturn.
Agunda yawa. What is wrong with you, bwana?
Alinibo. Ai, huyo mwanaume alinibo. Hapo hapo nilimdump hiyo time.
Unamdamna
Hapo hapo na hata si ajui na mlike.
uka cancel crush.
Ah, nika cancel, nikasema, nikaanza kujiambia maybe ameolewa.
We kwenda wewe.
Ah, naishia kwani
So turn to your neighbor. Okay, what was he doing?
I don't know, si amekaa tu cool, calm, collected.
Haezi turn to a neighbor?
I don't want mi hata sijui huyo jamaa alinibo sana.
Ama hakuwa anaweza turn. Unajua pia maisha labda ilikuwa imemnini.
Manze, lakini alikuwa tall, dark, manze. Nilikuwa nasikia ish. Yaani huyo mwanaume akataka kuniongelesha. 8 months down the line hakuwahi niongelesha, namuonanga tu, lakini akiingia bado nitaimba Bwana Yesu wewe nakupenda.
Kuwa serious.
So naimba hiyo wimbo,
Ulimcrushia for 8 months.
na hawezi niongelesha.
Na ajui.
Sasa sijui kama alikuwa anajua ama alikuwa hataki kuniongelesha. Wacha nijafika hiyo story. Sasa siku moja, si nimemaliza form 4. Nikitoka kwa mlango ya church, the guy, we bump into each other and he calls me by my name. Says, "Hi Eva." Nobody calls me Eva apart from him. "Hi Eva." Manze Obinna.
Kwisha.
Dental yake. Dental.
Eh.
Mi sikuona kitu kingine, niliona tu meno yake nikasema, "Guy, Mungu unaweza umba mtu hivi."
Aniume.
Guy, nilikuwa naongea na beshte yangu nikamwambia aje nitakuongelesha baadaye.
Kwisha.
Nikamwambia, "Yes, hi. How did you know my name?" Says, "I hear the pastor calling." Hey, Jesus. That guy, I was so in love, like kwa sababu alinicall jina yangu, feelings zangu zikarudi back.
Ukamforgive. Na ukamtake back.
Nikamforgive, nikamtake back.
Eh.
So after a few days, sikuwa nimemwambia niko shule. So akaniambia, "Can I take you for lunch?" Sijaipelekwa lunch na mwanaume yoyote. So mama yangu hakuwa anajuanga kama kuna mwanaume ananikatianga, sababu nilikuwa tomboy sana. Very tomboy. Akapigia my sisters akawaambia, Evelyne, kuna mtu anataka kumpeleka out. Wakaninunulia trouser ya white, top ya black, high heels za white. My friend, nikapelekwa out na jamaa. Ati ananishika mkono kama vile wanaume wa Nairobi venye wanashikanga wasichana mkono. Nikamwambia, "We, mimi nimeokoka. Usinishike mkono." Ai, kwa matatu. Sasa najisikilia na tuko kwa matatu. Tukaenda akakaa chini akaniambia, nikamuuliza, "So umeniita hapo kwa nini?" Akaniambia, "You know, I'm not looking for a wife. I'm not looking for a girlfriend, sorry. I'm looking for a wife."
Oh, ungenishtua we.
Nikamwambia, "Ehe." Kwa hati yangu inapiga gudu gudu. Mamangu alikuwa amenipatia 200 shillings. Hiyo time kuna song ilikuwa imetokeanga. Akaniambia hii 200 so moja ni ya kukunywa juice. Nimesema nini? Juice. Ujinunulie hii juice 100. Hii 100 ingine ya kwenda, 50 bob ya kurudi. Nikasema, "Okay mam, nimekusikia." Ye kufika hapo akaoda burger, akakula na fork na knife. Umeshaona mtu anakula burger na fork na knife?
Wanajisikianga. Hata tu mimi niwe kituko.
Chali wa Nairobi
Baga ni kitu ya kushika hivi ichafue mdomo. Hiyo ndo raha ya baga.
akakula, ni hot dog ama ni burger sijui, akakula. Nikamwangalia, akaniambia, "You don't want to order anything?" Nikamwambia, "No, I'm good with my juice." Sababu song ilikuwa imetokeanga ni ile utachonga viazi hivi.
Oh, if you don't pay that bill.
Sasa na mimi simjui,
Huyu anaweza niwacha mataa huyu.
anaweza niacha mataa. So mimi nikakunywa kajuice kangu. And then he says, "I want to resign my job." He was working as a HR in a company in Nakuru. "I want to resign my job and become your music producer."
Become your music producer.
My music producer. Hapo tumeshika gita kwa hiyo picha unaiangalia. Tuko na gita.
Mm-mm.
"I want to become your music producer." I said, "Okay." Akaanza kustudy music kwa YouTube. Akastudy music, akatengeneza track ya Waweza. Akatengeneza track ya one of my songs inaitwa Mazingira. And my first song was a hit.
Wow.
And that's what's up.
Na alikuwa anaishi nyumba ya 1200. Salary yake ilikuwa 10,000 HR. Nakwambia, na 1000 kwa hiyo salary yake ilikuwanga ni ya saluni ya Evelyn. Kwa hiyo 10K kila mwezi nipewe ka.